Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika kanda hii. Wapenzi watazamaji, ninaomba tuweze kuzungumzia wale vijana ambao waliweza kutekwa nyara na wakaachiliwa. Je, wamekizungumza kipi? Ni mateso gani ambayo walikuwa wanapitia? Na baada ya kuweza kuachiliwa, je, wataendelea kupiga serikali msasa? Of course kuna wenye waliweza kuachiliwa watano, lakini wanne bado hawajaweza kupatikana na familia zao zinalia. Kuna kijana kama vile Steven Mbisi Kavingo hajaweza kupatikana. Martin Nyuko Mwau hajaweza kupatikana. Tuko na kijana kama vile Kalabi Mwema hajaweza kupatikana, pamoja na Justus Muthumwa hajaweza kupatikana. Waliweza kutekwa na serikali mpaka sasa hivi hawajaweza kupatikana. Tuna imani kwamba serikali itawaachilia. Sijui ndugu zetu kutoka eneo la Ukambani, mbona mmetulia? Pigeni maandamano bana. Hao watoto akina Kavinga wawezi wakazuiliwa na nyinyi mkiwa umetulia. Wakenya bwana, sasa hivi tunapaswa kuweza kuandamana tena, hawa waweze kuachiliwa. Ladies and gentlemen, kijana kama vile Bill Mwangi pamoja na mchora vibonzo ama ukipenda cartoonist Kibet Bull wameweza kuzungumza na kuelezea yale masaibu ambayo walikumbana nayo. Tukianzia kijana mwenye anaitwa Bill Munyiri Mwangi kutoka upande wa Embu, yeye anasema kwamba katika hizi siku 16 ambazo alikuwa ametekwa nyara alipitia mateso mengi. Number 1, aliondolewa katika kinyozi mahala ambapo alikuwa ameenda kunyolewa tarehe 21 Disemba, akarushwa ndani ya gari ambalo linaitwa pickup na akafungwa kichwa. Unanielewa? Akafungwa kichwa, kutoka hapo gari hilo likatoroka. So kipindi ambapo alikuwa anazungumza na kituo cha Nation Media alisema kwamba I cannot tell exactly where we were, but we drove for several kilometers and I could not tell which directions we took from Embu since I was terrified. On arrival at that place, I was placed in a dark room. They beat me up and I was underfed. I was mentally tortured and I don't remember many things, Mwangi said. It will take time for me to recollect exactly what happened and recover from the ordeal. Even now, I feel mentally disturbed. I'm confused and I cannot remember all that happened to me when I was in the hands of my abductors. But despite all that, I have forgiven them. I have left them in the hands of God. I have never been in such situation before, but I don't hold any grudge against the abductors, because to err is to human being. I'm happy that I was able to locate my home even after going through hell in the hands of my abductors. Huyo ni kijana Bill Mwangi ameweza kusema kwamba kipindi ambapo aliweza kuchukuliwa na wale watekaji nyara, alirushwa ndani ya room akapigwa vibaya sana. Aeleze mbona anampiga William Ruto msasa. Aeleze ni nani ambaye anawadhamini. Baada ya kutwangwa, kufungwa kwa siku 16, aliweza kuachiliwa. Wapenzi watazamaji, anasema kwamba yeye amekwisha wasamehe wale wote ambao waliweza kufanya nini? Kuweza kumtesa, wale ambao waliweza kumteka nyara. So kulingana na jinsi ambavyo alikuwa amefungwa, anasema kwamba hawezi akaelezea na kuwajua wale ambao waliweza kumteka nyara, na hawezi akaelezea wala akakumbuka wala akajua mahala ambapo walikuwa ama alikuwa amefichwa.
Kuna kijana mwingine mwenye anaitwa Kibet Bull, yule mwenye anachora cartoons za Kasongo. Kulingana na kituo cha Citizen TV ambao waliweza kumfanyia mahojiano, wanasema kwamba digital cartoonist Gideon Kibet alias Kibet Bull has urged the government to respect the freedom of speech and apply the rule of law to handle criticism. Kibet, known for his viral caricature cartoon of President William Ruto, was freed by his abductors on January 6th after being abducted in Nairobi on December 24th. Narrating his ordeal on Monday evening, Kibet said he was dropped off at Luanda in Vihiga in the wee of Monday morning and opted to seek temporary abode as he planned for his journey back. So unasikia Kibet yeye anasema hivi, anaomba serikali kwamba iheshimu katiba na iheshimu sheria. Huyu ni Kibet anazungumza baada ya kuweza kuachiliwa. Anaambia serikali kwamba iheshimu katiba, iheshimu sheria. Katiba inasema kwamba wananchi wako na uhuru wa kuzungumza na wananchi wako na uhuru wa kutoa serikali makosa. So Kibet Bull anaambia serikali kwamba waheshimu katiba, to respect the freedom of speech or apply the rule of law. Kibet anasema kwamba freedom of speech iko, unaweza ukakosoa serikali. Unanielewa? Katiba inasema kwamba you can kosoa the serikali mahala ambapo imeweza kukosea, na endapo serikali itahisi umeweza kuvunja sheria, wataweza wakafuata sheria nayo. Hii sheria ambayo Kibet Bull anasema serikali iweze kufuata ni gani? Kama umekosea, ukamatwe, uchukuliwe mahakamani, ufunguliwe mashtaka. Hiyo ndio hawa vijana wanataka, na sio eti kwamba wanakuabduct, wanakuchukua mahala ambapo hujulikani, wanakuficha pale. Hapana, hiyo ni kwenda kinyume na sheria. Kutoka hapo, ladies and gentlemen, ninataka niwaeleze hivi. Hawa vijana wa Gen Z inaonekana kwamba wameweza kuamua mabadiliko ya kuja katika taifa letu la Kenya. Unajua hapo nyuma watu ambao walikuwa wanatekwa nyara wakiachiliwa hawawezi tena wakakosoa serikali, wengine walikuwa wanaogopa. Lakini unaona vijana hawa wa Gen Z wameweza kuachiliwa, lakini bado wanaambia serikali kwamba fuateni sheria, fuata sheria, kuna uhuru wa kuzungumza. Yes, Gen Z wanaambia serikali kwamba fuata sheria, kuna uhuru wa kuzungumza. This revolution movement is not going to stop. So William Ruto should stop abducting Gen Zs, selling them fear. Wametoka pale ndani wamesema kwamba serikali ifuate sheria. Ingekuwa ni kitambo ukiachiliwa hivi hata wengine wange log out from online. Lakini tunaona hao vijana wameachiliwa bado wako online wanaambia serikali ifuate sheria. I don't know what is your take, ladies and gentlemen, but let me tell you, Ruto's journey to Sugoi is unstoppable. So yeye kama hataki aende nyumbani, number 1 afanye kazi, number 2 aache intimidation, number 3 vijana wapate kazi, number 4 apunguze ushuru, number 5 afanye elimu ikae sawa, number 6 aache ukabila, number 7 amalize corruption, number 8 barabara ziundwe, number 9 aache kitu ambacho kinaitwa dictatorship. See you in the next video. God bless you. Endapo William Ruto atafuata hayo ambayo nimemwambia, bila shaka ataongoza.